Tuwapongeze wanakwaya wetu wa Praise and Worship wanapoketi. Bwana asifiwe. It's yet another great morning that the Lord has given unto us for us to rejoice and be glad in it. It's a wonderful day that we need to praise our God in all that we are going to do in here. For it's a chance that he has given unto us. So nataka wewe mwenyewe ukajihisi ya kwamba umahala ambapo panapofaa tunapochukua vitu vyetu, na ni jambo la busara. So bila kuchukua muda mwingi, nataka tukawa na wakati wa kulisikia neno la Bwana, kwa maana hicho ndicho chakula chetu na ni wasia wake ambao aenda kutupa, na ili tukawa na mwelekeo wa hii siku na hata siku zijazo. So I take this opportunity to welcome our pastor for the word and feel blessed as you receive from our Lord. Karibu pastor, tumpongeze anapofika. Welcome pastor.
Asante sana. Tuweke mikono yetu tumappreciate our elder, Elder Alex. Makofi mazuri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, pengine haujamsalimia, mwambie ya kwamba umebarikiwa kuwa hapa. Haleluya. Sisi ni jamii moja. Si utazame hata aliye nyuma yako, mwambie unapendeza. Bwana asifiwe sana. Mwambie unapendeza. Unajua kuna mahali tulikuwa mtu mmoja ama mchungaji akasema, angalia jirani yako umwambie you are fearfully and wonderfully made. You are fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe sana. Sasa jamaa mmoja akaangalia jirani yake akamwambia ya kwamba ndikuhenania ngaga muoyo, that sitadanganyana nikose uzima. Sasa kwa Mungu sisi sote tumeumbwa kwa sura ya Mungu, na kwa hivyo kila mtu ni wa maana, kila mtu ni wa anadhaminiwa na Mungu. Na kwa hivyo tunaposema ya kwamba uangalie jirani yako umwambie unapendeza, umebarikiwa, wewe ni wa maana, una neema ya Mungu, hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Amezidi kuongoza hatua zangu, amezidi kunisaidia kumtegemea katika kila hali, na nimezidi kuona uaminifu na neema yake. Asubuhi ya leo nimesimama mbele zetu ili niweze kulileta neno la Bwana, na najua ya kwamba Bwana atanena nasi kadri alivyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Lako na langu ni kufungua moyo wako na ili Bwana akaweze kunena pamoja na wewe. Ninahudumu katika madhabahu haya kwa wewe mgeni, chini yake askofu wetu Daktari David Macharia, na ninashukuru Bwana kwa neema hiyo na hata kupata nafasi ya kusimama mbele zetu asubuhi ya leo niweze kulileta neno la Bwana. Nataka kunena kwa dakika chache ambazo Mungu ameniaminia, na nataka kunena kuhusu kitu ambacho tunaita contentment. Contentment ama kuridhika. Contentment ama kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie contentment. Hebu muulize, unajua kuridhika ni nini? Muulize tu. Haleluya. Anakuambia namna gani? Anakuambia pastor ndiye anajua akuambie. Sawa, niko hapa kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuongea kuhusu contentment, na ninajua ya kwamba Mungu atatufundisha na atatupa ufunuo zaidi na zaidi, kwa sababu ujumbe huu ni ujumbe mkubwa sana na hatuwezi kuumaliza kwa ibada moja. Na kwa hivyo as we continue to share the word of God na kuingia katika undani wa neno hili, najua ya kwamba Mungu atazidi kutufunulia katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika dunia ambayo na nyakati ambazo Watu hawana kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekosa kuridhika. Na unakuta ya kwamba kwa sababu ya kukosa kuridhika tunashindwa kufurahia baraka ambazo tayari Bwana ameziachilia katika maisha yetu. Kwa sababu hata kama unaweza kosa kuona mambo mengi na makubwa, pengine yale kuliko yale uliyoyatarajia, ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekubariki ambacho ni cha maana na unafaa kukifurahia. Lakini kwa sababu ya kutokuridhika, watu wengi wameshindwa kuelewa na wamekosa kuona hizo baraka, wamekosa kuona ule uweza ambao Bwana ameweka katika maisha yao. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza kuhusu contentment, najua ya kwamba Bwana atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Na tutaenda kuona kuridhika, umuhimu wa kuridhika. Pia tutaona Biblia inasema namna gani kuhusu kuridhika, na tutaona ni jinsi gani tunaweza kuishi maisha ya kuridhika. Alafu tutamaliza ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Na ninaweza kusema kuridhika ni hali ya kuwa na utulivu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Inner peace ni hali ya kuwa na utulivu wa moyo na akili bila kuwa na tamaa ya kupita kiasi. Ile hali ya kuwa na utulivu wa moyo na akili bila kuwa na tamaa ya kupita kiasi. Unakumbuka Biblia inasema ya kwamba katika Wafilipi, Paulo anasema ya kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba na kushukuru. Anasema ya kwamba mahitaji yako na yajulikane na Mungu. Na anasema ya kwamba na amani inayopita ufahamu wote, that peace will keep your mind and your heart in Christ Jesus. Ya kwamba hiyo amani inayozidi na kupita hekima yote itahifadhi mawazo na moyo wako katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunaposema kuridhika ni hali ya kuwa na utulivu wa moyo na akili bila kuwa na tamaa ya kupita kiasi. Maana kuna tamaa ya kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kuna tamaa ya kupita kiasi. Unakuta ya kwamba kwa sababu ya tamaa unajipata umejiingiza kwa mambo ambayo sio ya Mungu. Umejiingiza kwa mambo ambayo ni ya kipepo na yatakuletea shida na kuletea uzao wako shida baadaye. Si Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali ya kuwa na utulivu wa moyo na akili bila kuwa na tamaa ya kupita kiasi. Ni kutosheka. Maana ya pili ni kutosheka na kile ulichonacho, huku ukiendelea kumtumaini Mungu kwa mahitaji yako sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ile hali ya kutosheka na kile ulichonacho. Na kusema ni kutosheka na kile ulichonacho sio kusema ya kwamba hauhitaji ama hauhitaji kuwa na kingi. Hapana, unahitaji kuwa na kingi na unahitaji kuona baraka nyingi katika maisha. Lakini pamoja na hivyo, lazima ujifundishe kama mwana wa Mungu kutosheka na kile ulicho nacho, huku ukiendelea kumtumaini Mungu kwa mahitaji yako ya sasa na ya baadaye. Libarikiwe jina la Bwana. Angalia mwenzako mwambie tosheka. Haleluya. Geukia huyo mwingine mwambie tosheka. Haleluya. Yes, kutosheka na kile ulicho nacho. Nakumbuka kuna Story moja ambayo tulikuwa tunapewa ama tunaambiwa ya kwamba mtu mmoja sijui alienda akakuta mtu ambaye anamuomba Mungu, Mungu nipe viatu, nimesumbuka sana, nimechomeka sana, najua, nipe viatu. Alikuwa anamuomba Mungu, Mungu nipe viatu. Lakini katika maombi yake akakutana na mtu ambaye hakuwa na miguu, alikuwa hana miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na miguu. Sasa akashindwa. Sasa mimi namuomba Mungu anipe viatu kwa sababu nina miguu ya kuvalisha viatu, lakini kuna mwingine hapa hana viatu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kunungunika, aliinua sauti yake na akasema ya kwamba Bwana, ninashukuru, asante kwa kunipa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fokasi yake ikaondoka kwa kumuomba Mungu viatu na ikaelekea kwa kumwambia Bwana ni asante, maana hata kama sina viatu nina miguu. Libarikiwe jina la Bwana. Na hivyo ndivyo dunia yetu ya sasa ilivyo. Watu hawana kutosheka. Na nikwambie ya kwamba hicho ambacho una take for granted, kuna mtu mwingine halali akikitafuta na kukiomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, that which you take for granted. Kuna mtu kila usiku, kila mchana, kila asubuhi anamwambia Bwana nipatie. Lakini wewe unaona ya kwamba hakina udhamana wowote. Badala udevelop moyo wa shukrani, ni kunungunika na kutamani kingine ambacho hauna. Mwathani arogocwo. Hebu angalia mwenzako muulize, unasikia hiyo maneno? Mwangalie tu bila kuwa na kisirani. Mwangalie tu vizuri, mwambie ni uraigua ũhoro ũcio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kutosheka na kile ulicho nacho. Hicho ulicho nacho kwa sasa kidhamini. Mshukuru Bwana kwa kile ambacho uko nacho, ukimtumainia ya kwamba atakubariki na kile ambacho unatamani katika maisha yako. Na kwa hivyo ni hali ya kutosheka na kile ulicho nacho, huku ukiendelea kumtumaini Mungu kwa mahitaji yako sasa na ya baadaye. Kuna umuhimu wa kuridhika, umuhimu wa kuridhika ama faida za kuridhika. Tutaona faida kadhaa kama nne, na faida ya kwanza ni kwamba umuhimu wa kuridhika ni kwamba huleta amani ya moyo. Huleta amani ya moyo. When you learn contentment, inakuletea amani ya moyo. Angalia mwenzako mwambie amani ya moyo. Hallelujah. Unakuwa na amani ya moyo. Unapojifunza kuridhika, unaepuka mfadhaiko na wasiwasi wa maisha, kwa sababu kuna mambo mengi, Bwana Yesu asifiwe, ambayo yanaweza kuondoa amani yako. Na ndiposa nilitangulia na kutaja neno ambalo Paulo amelinena katika Philippians chapter 4 verses 6 and 7. Anasema ya kwamba na amani ipitayo ufahamu wote, hiyo amani itahifadhi mioyo yenu na mawazo yenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo umuhimu wa kwanza wa kuridhika ni kwamba huleta amani ya moyo. Hebu tuwekee Isaiah chapter 26 verses 3. Isaiah chapter 26 verses 3. Isaiah chapter 26 verses 3.
Hallelujah. Si tusome pamoja, inasema namna gani? 1 2 3. You'll keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trusts. Bwana Yesu asifiwe. You will keep him in perfect peace. Yani utamlinda katika amani kamilifu yule anaye kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ama yule ambaye mawazo yake yamekutazamia. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa sababu unamtumainia Mungu, kwa sababu unamtegemea Mungu, amani hiyo kamilifu iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umuhimu wa kwanza ni kwamba kuridhika huleta amani ya moyo. Jambo la pili, kuridhika huondoa wivu na tamaa mbaya. Huondoa wivu na tamaa mbaya. Watu wengi ambao wana wivu, watu wengi ambao wana tamaa mbaya, ni kwa sababu hawaridhiki. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu wamekosa kuridhika. Mtu asiye na kuridhika mara nyingi hujilinganisha na wengine. Jambo hili husababisha wivu na mashindano yasiyo ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ya wivu na tamaa mbaya huondolewa ama huondoka wakati mtu anakuwa na kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Hebu angalia mwenzako mwambie, wivu na tamaa mbaya huondolewa na kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akiridhika, wivu hauwezi kupata nafasi katika maisha yake. Wivu ni mbaya. Wivu inaweza kuondoa furaha katika maisha yako. Wivu inaweza kuleta magonjwa mengine hata hayafai katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wivu inaweza kukuletea magonjwa. Unajua kuna watu wana wivu mpaka akiwa na wivu machozi inamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuwa na wivu. Mtu mmoja alisema, akasema ya kwamba afadhali ukutane na mtu mchawi akuroge ufe kuliko kukutana na mtu mwenye wivu. Kwa sababu wivu ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie, ninakuombea usiwe na wivu. Haleluya. Ya kwamba hata unapobarikiwa ninaweza kukuangalia na nifurahie. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine anaposimama hapa na kuimba kuniliko na kuhubiri kuniliko, ninaweza kumfurahia na kumwambia Mungu, Bwana mfikishe mahali unakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Wivu ni mbaya. Ya kwamba ninatamani na kumuonea wivu aliye mbele zangu kwa sababu sina kile alicho nacho. Ninamuonea wivu. Lakini kuridhika huondoa wivu na tamaa mbaya. Libarikiwe jina la Bwana. Unakuwa na ile hali ya kujikubali, kusema ya kwamba ninajikubali kwa saa hii, kwa ile hali niliyo nayo saa hii, nikimtumainia Bwana ya kwamba atanifikisha na kunipa kile ambacho ninachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu muhimu ni kwamba kuridhika humwezesha mtu kuwa na shukrani. Contentment develops a heart of gratitude, ama inatusaidia kudevelop moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Watu wengi ambao hawana shukrani, Ni watu ambao hawaridhiki. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawaridhiki. Hawaridhiki. Yaani umemuomba Mungu na Mungu amejibu maombi yako na amekupa haja za moyo wako, lakini badala ufurahie na useme, umwambie Mungu ni asante, maana nilichokuomba Bwana umenipa. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya wewe kumwambia Mungu ni asante na kufurahia ile baraka, unazidi kumpatia mahitaji mengine. Mungu anakuangaliaga na anasema ya kwamba huyu, hata katika maisha ya kawaida, ukimpa mtu kitu na akose kusema ni asante, yule mtu utampa kitu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Yes. So amekuomba ya kwamba nipe hiki, umempa, lakini hajaonyesha ule moyo wa shukrani. Yule mtu kuna uwezekano ya kwamba hautampatia kitu kingine wakati mwingine. Na kwa hivyo kuridhika humwezesha mtu kuwa na moyo wa shukrani. Kuridhika kunaleta moyo wa kushukuru kwa vile ulivyo navyo, badala ya kulalamika kwa vile usivyokuwa navyo. Ya kwamba unamshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie kuwa na moyo wa shukrani. Haleluya. Libarikiwe jina la Bwana. Kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unafungulia baraka na mambo makubwa katika maisha yetu. Na wakati mwingine tulisema ya kwamba shukrani ni kama ufunguo ambao unafungua mahali baraka ziko. Mtu asipokuwa na ufunguo wa milango hii hawezi kuwa na access ya kuingia hapa ndani. Lakini kile ambacho kinamwezesha mtu kuingia ni kwa sababu amefungua na ana uwezo wa kuingia. Na kwa hivyo mahali baraka zetu ziko, funguo zetu za kufungua mahali baraka zetu ziko ni kuwa na moyo wa kushukuru. Si Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutamshukuru Mungu kwa vile ama kwa kile ambacho uko nacho tayari, badala ya kulalamika kwa kile ambacho huna. Watu wengi wamelalamika. Na unajua kulalamika ni hatari. Wana wa Israeli walilalamika, na kulalamika huko kukawaletea hatari, kwa sababu wengine walikosa kufika katika nchi ya ahadi, katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Kulalamika kunaweza kuzuilia baraka za Mungu katika maisha yako. Libarikiwe jina la Bwana. Pengine ambacho umekuwa ukimuomba Mungu ni kwa sababu unalalamika. Ama kile ambacho umekuwa ukimuomba Mungu haujakipata ni kwa sababu umekuwa na moyo wa kulalamika. Si siku ya leo tuwe na moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutamshukuru Mungu akitenda ama asipotenda, bado tutazidi kumwambia Bwana asante katika jina la Yesu. Wakati mwingine niliwaambia ya kwamba unaweza kosa mambo mengi, lakini kuwa hai ni ishara tosha ya kusema ya kwamba una nafasi ya kupokea kile ambacho unakitamani. Mwathani arogocwo. Una nafasi ya kukipokea, ya kupokea kile ambacho unakitamani katika maisha yako.
katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho umuhimu ni kwamba ni njia ya kumwamini Mungu. Unaridhika ama kuridhika kunaonyesha ya kwamba kuwa unamwamini Mungu kama mtoaji wa mahitaji yako. Unamwamini Mungu kama vile neno hilo ambalo tumelisoma ya kwamba kumwamini Mungu kunamletea mtu amani ya moyo, amani ya moyo. Na kwa hivyo umuhimu ni kwamba kuridhika inakusaidia kumwamini Mungu ya kwamba Bwana, ninakuamini hata kama hali hii niko kwa sasa haifurahishi, ninakuamini ya kwamba utaniondolea hali hii na utanipa haja za moyo wangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone Biblia inasema nini kuhusu kuridhika. Tunaweza kusoma katika Philippians chapter 4 verses 11 to 12. Tuone Biblia inasema namna gani kuhusu kuridhika. Inasema ya kwamba Paulo anasema maneno haya, na ujue ya kwamba Paulo ni mtumishi wa Mungu ambaye alipitia hali ngumu sana ya maisha. Hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu, alipitia vita, alipitia kuwekwa gerezani, alipitia mambo mazito, alipitia kuona njaa, kukosa, kupungukiwa. Hizo hali zote Paulo alizipitia. Lakini ana uwezo wa kusema maneno haya. Anasema ya kwamba I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. Verses 12 inasema, I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well fed or hungry, whether living in plenty or in want. Paulo anasema ya kwamba si kwamba nimekwisha kupokea ninachokihitaji, lakini kile ambacho nimejifunza kuwa na njaa, nimejifunza kuwa na kingi, nimejifunza katika hali zote, nimejifundisha kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifundisha kuridhika. Aidha nimeshiba ama nina njaa, katika mambo yote nimefundishwa ama nimejifundisha kuridhika. Na kwa hivyo Paulo anatufundisha na anatukumbusha ya kwamba ni vyema kujifundisha kuwa na kuridhika katika hali yoyote. Kuwa na kuridhika katika hali yoyote. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Paulo anaongea mambo ambayo ni muhimu sana, lakini ni ngumu katika maisha ya mtu kuyatenda. Kuna mtu yuko hapa ya kwamba hawezi kuja kanisani kama hana sadaka. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako muulize, ni wewe huyo? Ukiona anakuangalia na wasiwasi, pengine ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hawezi kuja kanisani kwa sababu hana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hata kama ni tabia ya Mkristo kutoa sadaka, sadaka ile ya muhimu zaidi Ni wewe mwenyewe. Mwathani agocwo. Kwa nini Paulo anasema ya kwamba itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo? Bwana asifiwe sana. Hebu angalia mwenzako muulize, kayo toe kiugo kiu, kwani hujui hilo neno? Paulo anasema itoeni miili yenu. I think ni Romans chapter 12 verses 1. Ya kwamba therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ama dhabihu iliyo hai, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hii ndiyo dhabihu inayompendeza Mungu. Hawezi kumtolea Mungu dhabihu kama hujajitoa wewe mwenyewe kama dhabihu. Ibarikiwe jina la Bwana. So kuna mtu hawezi kuja kanisani ati kwa sababu hana dhabihu, ama hana sadaka. Kuna mtu hawezi kuja kanisani kwa sababu kiatu chake kimelaruka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako muulize, ni wewe huyo? Ni wewe huyo? Kuna mtu hawezi kuja kanisani kwa sababu hana mia ya kwenda blow dry, nywele yake ifanywe nini? Ifanywe nini, Vero? Ni kuoshwa ama ni ku... Oh, inyooshwe. Hey. Hawezi kuja kanisani kwa sababu hana mia ya kwenda saloon, nywele yake inyooshwe. Kwani wazazi wetu wa kitambo walikuwa wanafanya nini? Mimi nilikuwa nikakuta mama yangu anatoboa kikombe huku chini na anaweka waya hapo. Alafu anachukua mafuta ile ya yellow ya kupika, anaipaka nywele, anapeleka hiyo kikombe hivi. Nakwambia huyo mama alikuwa mama ambaye alikuwa msafi kuliko wa mama wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Libarikiwe jina la Bwana. Yaani Paulo anasema ya kwamba katika hali zote nimejifundisha kufanya nini? Kuridhika. Mwathani agocwo. Ya kwamba huwezi kuja kanisani kwa sababu mwezi huu hujanunua nguo mpya, ati umerudia sana kuvaa suti moja. Huwezi kuja kanisani kwa sababu jana ulikula githeri bila bosho. Ile nilisikia Simon akiita gikango, ati gikango. Angalia mwenzako mwambie wewe acha mchezo. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anasema nimejifunza kuwa na kuridhika katika hali yoyote, kwa sababu ni hali imebadilika, lakini Mungu hajafanya nini? Hajabadilika. Biblia inasema ya kwamba ni yeye yule jana na hata milele. Kwa hivyo hali ikibadilika, yeye hajabadilika. Na hivyo ni kusema ya kwamba kama hajabadilika, anaweza kubadilisha hiyo hali. Haleluya. Hiyo hali sio ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa leo sio kusema kesho hutapata. Si useme amen. Haleluya. Kulala njaa leo sio kusema ya kwamba kesho hutakuwa na kingi, hata unapeana. Libarikiwe jina la Bwana. Nakumbuka wakati wa corona, watu wengi walitaabika sana na watu wengi wakapitia kipindi kigumu. Lakini ninakumbuka Mungu alituma msaada hata kutoka kwa watu ambao hatukudhania. Watu wakasimama nasi kwa njia ambayo ilikuwa ya ajabu.
Simu yangu haikuwa inakosa pesa. Nakumbuka siku moja mahali nilikuwa na hudumu, nilikuwa nasimamia branches mbili. Nikaambia mke wangu na tukaomba ruhusa twende tuwaone washirika wetu ambao hawajiwezi na wanapitia kipindi kigumu. So kwa sababu ya zile vitu ambazo tuliletewa ni nyingi, tukaambiana na mke wangu Grace, hizi vitu ni nyingi na kuliko ziharibike, wacha twende tuwaangalie watu ambao tunawahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hali mbaya haidumu milele. Kwa hivyo unaweza kosa leo, lakini kesho ujipata ni wewe unapeana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Mungu anaweza kukutwalia na anaweza kukupa mahitaji ya moyo wako. Kwani Biblia inasema namna gani katika Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20? Ephesians chapter 3 verses 20. Kwa haraka ninapomalizia. Inasema namna gani? Tusome pamoja. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kosa leo, lakini ukimwamini Mungu anaweza kufanya zaidi. Haleluya. Ya vile ambavyo umeomba au kuwaza. Praise the name of the Lord. Kwa nguvu zake zinazotenda kazi ndani yako. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Jambo la pili, Biblia ama neno la pili ni Hebrews chapter 13 verses 5. Mahali mwandishi wa Waebrania ambaye inasemekana ni Paulo ameandika na kusema ya kwamba let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwenendo wenu uwe bila ya kupenda mali au fedha, mkiridhika na vitu mlivyo navyo. Haleluya. Kwa kuwa yeye mwenyewe Mungu amesema ya kwamba sitakupungukia. Unajua hilo neno sitakupungukia inamaanisha ya kwamba yeye ni yote ndani ya yote katika maisha yako. Ukiwa na yeye hautapungukiwa. Kwa nini Daudi anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa? Haleluya. Maana yeye ni mchungaji wangu, kwa hivyo sitapungukiwa na kitu. Libarikiwe jina la Bwana. Kwa hivyo Mungu amesema ya kwamba sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Libarikiwe jina la Bwana. Jambo la mwisho ya kujiuliza ni jinsi gani ya kuishi maisha ya kuridhika. Jinsi ya kuishi maisha ya kuridhika, ya kuridhika. Haleluya. Jambo la kwanza, tambua baraka zako. Tambua baraka zako. Recognize your blessings. Tambua baraka zako. Badala ya kulalamika, jua badala ya kulalamika juu ya kile usicho nacho, angalia baraka ambazo tayari Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Siinue mkono namna hii kama tuko pamoja. Haleluya. Badala ya kulalamika juu ya kile usicho nacho, angalia baraka ambazo tayari Mungu amekupa. Barikiwe jina la Bwana. Tara irathimo kimwe gwa hesabu baraka moja baada ya nyingine, na hakika utaona Mungu amekutenda mema. Jifundishe kuhesabu baraka.
Unaweza kosa hii, lakini uko na ingine ambayo mtu mwingine hana. Daudi anasema ya kwamba moyo wangu muhimidi Bwana na usisahau mema yote yaliyokutendea. Libarikiwe jina la Bwana. Daudi anahesabu baraka za Mungu katika maisha yake. Jifunze kutambua baraka za Mungu katika maisha yako. Libarikiwe jina la Bwana. Angalia mwenzako mwambie, tambua baraka za Mungu katika maisha yako. Jambo la pili, acha kulinganisha maisha yako na ya wengine. Stop comparing yourself na watu wengine. Kila mtu ana safari yake. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie, kila mtu ana safari yake. Mwathani arogocwo. Kila mtu ana safari yake. Usipoteze furaha yako kwa kulinganisha maisha yako na ya wengine. Wengi wamepoteza furaha yao kwa sababu wameishi maisha ya kujilinganisha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Unajilinganisha na maisha ya wengine, na hiyo itakufanya uheme na uchoke katika safari hii. Wanasoma mahali Daudi alisema ya kwamba nitaenda kupigana na Mfilisti huyu Goliathi. Biblia inasema ya kwamba mfalme Sauli akamwambia, nitakupa mavazi yangu ya vita uende upigane naye. Daudi akayavaa yale mavazi. Biblia inasema ya kwamba alijaribu kutembea lakini hakuweza. Akamwambia mfalme, mimi sitawezana na hizi kwa sababu sijazijaribu tena. Akazitoa na akasema ya kwamba kile ambacho nimezoea hicho ndicho nitakachotumia. Na hicho ambacho amezoea ndicho kilileta ushindi katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okigutha tu hiyo chapeo ambayo Daudi alizoea akiwa malishoni, hiyo ndio ilileta ushindi. Lakini kwa sababu kama angejilinganisha na kusema ya kwamba hii mfalme amenipa mavazi ya kwenda vitani, angeuawa. Lakini akasema ya kwamba niĩ ndirĩ ndageria ici rĩngĩ, wacha nizito. Na hivyo ndivyo watu ambao wanajikompea na wengine walivyo. Watu ambao wanajikompea na wengine hawawezi kujua uwezo ambao wako nao. Libarikiwe jina la Bwana. Hauwezi kujua ya kwamba uko na potential ambayo Mungu anaweza kuitumia kufanya mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Wacha kujilinganisha. Angalia mwenzako mwambie, we wacha kujilinganisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mshukuru Mungu kwa kila hali. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Mshukuru Mungu kwa kila hali. Kwa kila hali. Ushike hiyo. Kila hali. Kuna hali za aina tofauti, lakini katika hizo hali, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mshukuru Bwana kwa kila hali. Jambo la nne ni kwamba mwamini Mungu kwa mahitaji yako. Mwamini Mungu. Jua kuwa Mungu anajua unachohitaji na atakupa kwa wakati wake. Mungu atakupa kwa wakati wake hicho ambacho unahitaji, hicho ambacho umetamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Isaia anasema ya kwamba wakati ufaao ukifika, mimi nitayafanya mambo yote kuwa mazuri. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kukutana na haja zako. Na hata asubuhi ya leo Mungu anasema ya kwamba anashughulika. Haleluya.
Petero anasema ya kwamba mtwike yeye fadhaa zako, maana anajishughulisha sana na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, cast all your cares. Libarikiwe jina la Bwana. Yes, yeye anashughulika, he cares. Na kwa wakati wake atatenda hicho ambacho umekuwa ukitamani katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba jifunze kuridhika katika kila hali. Jifunze kuridhika. Learn to be contented katika hali zote. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Hiyo ni pointi ya nne. Lakini pointi ya tano ni kwamba jifunze kuridhika katika kila hali. Hata unapopitia magumu, kumbuka kuwa Mungu yuko nawe. Bwana asifiwe sana. Angalia mwenzako mwambie Mungu yuko nawe. Si kuna mahali tumesoma katika Wahibrania hiyo 13 verses 5. Mungu alisema ya kwamba sitakupungukia na sitakuacha kabisa. Sitakupungukia na sitakuacha kabisa. Kwa hivyo Mungu wetu hawezi kutupungukia. Yeye yuko nasi hadi mwisho wa dahari katika jina la Yesu Kristo. Napomalizia nikwambie ya kwamba kuridhika ni tabia muhimu ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo. Kuridhika ni tabia muhimu ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo anapaswa kuwa nayo. Ni hali inayotufundisha kutanguliza shukrani badala ya malalamiko, kuishi kwa imani badala ya woga, na kutumaini mpango wa Mungu badala ya kutamani kila kitu cha dunia. Badala ya kutamani kila kitu cha dunia. Yaani kuridhika ni jambo muhimu katika maisha ya Mkristo. Inatusaidia kuwa na shukrani badala ya kulalamika, kuishi maisha ya imani badala ya maisha ya uoga, na kutumaini mpango wa Mungu badala ya kutumaini kila kitu cha dunia katika jina la Yesu. Libarikiwe jina la Bwana. Angalia mwenzako na umsalimie, mwambie jifunze kuridhika. Haleluya. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ujiombee kwa dakika moja, umwambie Bwana, Bwana, oh, nifundishe kuridhika katika jina la Yesu. Mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba wewe ndiye chanzo cha uhai wangu. Nimejifunza kuridhika katika hali zote. Nimejifunza kuwa na kingi, nimejifunza kuwa na chache, lakini katika hali hizo zote nimejifundisha kuridhika katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa dakika moja, mwambie Bwana nisaidie, nifundishe, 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 nifundishe Bwana katika jina la Yesu. Naweka tumaini langu kwako, naweka tumaini langu kwako katika jina la Yesu. Oh Bwana, tusaidie asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Help us, oh God, help us, oh God, katika jina la Yesu, ya kwamba tutakuwa na kule kuridhika kwa kweli. Oh Bwana Yesu, maana wewe unajua na kuelewa tunachohitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, jiombee, inua tu sauti yako, mshukuru Bwana kwa hicho ambacho uko nacho, ukimtumainia Mungu ya kwamba atazidi kukupa mahitaji ya moyo wako katika jina la Yesu. Asante Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, help us, oh God, to learn contentment in the name of Jesus. Kama Paulo anavyosema ya kwamba nimejifundisha kuridhika katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana asubuhi ya leo, maana ni wewe msaada wetu kwa Roho wako Mtakatifu Katika jina la Yesu. Oh Bwana ni asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Shika mkono wa jirani yako unapomuombea, na ningependa umuombea kwamba Mungu akarejeshe moyo wa shukrani, moyo wa kumtumaini yeye katika jina la Yesu. Muombee asubuhi ya leo ya kwamba Bwana akampe moyo wa kuridhika katika jina la Yesu. Na tumesema kuridhika sio kusema hauhitaji, hapana. Tunasema ya kwamba unaridhika na kutosheka kwa ile hali uliyoko ndani yake, ukimtumainia Bwana ya kwamba atakutana na haja za moyo wako. Muombee asubuhi ya leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana, tunatangaza asubuhi ya leo hatutapungukiwa, maana wewe ni mtwalizi wetu katika jina la Yesu. Sante Yesu. Oh. Nimejifunza kudhiriwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado
Ni Mungu.
Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe. Inua mikono yako, mwambie chanzo, chanzo cha uhai wangu na kuamini yeye.
Na kuabudu.
Oh. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai, na kuabudu Bwana.
Kuabudu.
Inua sauti yako, mwambie na kuabudu.
Na kuabudu.
Wewe ni chanzo,
Wewe ni chanzo cha uhai
Yesu wewe. Inua mikono yako, mwambie na kuabudu, na kuabudu.
Kuabudu.
Yesu wewe,
Na kuabudu.
wewe ni chanzo,
Wewe ni chanzo cha uhai
Yesu wewe. Mara tena na kuabudu, na kuabudu Bwana.
na
Yesu wewe,
Na kuabudu.
wewe ni chanzo,
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
chanzo cha uhai wangu. Sema haleluya,
Haleluya, Haleluya.
haleluya. Inua mikono yako, mwambie Bwana, wewe ni chanzo.
Wewe ni
Shakaya dobosi ataya.
cha uhai
Sema haleluya,
Haleluya,
haleluya.
Haleluya.
Wewe ni chanzo,
Wewe ni chanzo cha uhai
Sema nakuinua, nakuinua Bwana, nakuinua Bwana. Eshayelabosi ananabe.
Bwana. Inua sauti mwambie, na wewe ni chanzo wewe cha uhai. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, mshangilie Bwana. Haleluya. Namkaribisha Elder Francis. Haleluya.
Hallelujah. Let us appreciate our pastor with a crown of hands in the name of Jesus for such a wonderful word tonight. In the name of Jesus. Mungu yu mwema, hali ya kutosheleka katika maisha yetu, neno kuu asubuhi hii ya leo, maana Mungu ako pamoja nasi katika jina la Yesu. Let us once again appreciate him in the name of Jesus as we take our seats in the presence of our Savior Jesus Christ. Hallelujah. Basi ni asubuhi njema ambaye Mungu wetu ametuwezesha kupatia nafasi hiyo tuingie katika nyumba yake, tumwabudu nasi tupokee baraka zake katika jina la Yesu. Chukua nafasi kwa shukrani nyote sababu ya kuchukua nafasi yenu kuingia katika ibada hii ya kwanza ambayo ni ibada imejaa baraka zake Mungu wetu katika jina la Yesu. Pia baada ya hii tuko na ibada ya pili, ambapo katika ibada ya pili pia tutaisha neno lake Mungu wetu, na tutakuwa na Lord's Table, tutakuwa na meza ya Bwana na pia kuwapokea watoto, tuwekelea mikono watoto wachanga. Kwa hivyo kama uko na mtoto wako ambaye bado hajawekelewa mikono, tafadhali hudhuria ibada ya pili. Ni ibada imejaa baraka zake Mungu wetu katika jina la Yesu. Pia tutakuwa na meza ya Bwana, maana Mungu ako pamoja nasi. Basi kwa nafasi hii nataka tujiandae mioyo yetu na pia mifuko yetu ili tumheshimu Mungu wetu na mali zetu ambazo Mungu ametubarikia katika jina la Yesu. Tuangalie maandiko kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili 9 aya yake ya 7. Ninapowakaribisha worship team, naomba IT media people tuwekewe 2 Corinthians 9 verse 7 so that we may offer our sacrifice before our Lord. Maana Mungu anatupenda katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili 9:7, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Tupatie naye na King James Version tafadhali. New King James Version. Maana Mungu anatupenda katika jina la Yesu. Nasema, so let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Ni maandiko ambayo inatufunza ama inatuambia kwamba kila mmoja wetu aje katika uwepo wake Mungu wetu na sadaka mikononi mwake, kama jinsi alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kunungunika, lakini kwa moyo mchangamfu tuje mbele zake Mungu wetu na sadaka zetu, ili tunapomtolea Mungu wetu tupokee baraka katika jina la Yesu. Tunapojiandaa kutoa sadaka zetu, tuko na njia kadhaa za kutolea Mungu wetu. Njia ya kwanza ni kuchukua bahasha hii imeandikwa fungu la 10 ama my tithe, jinsi Mungu amekubariki katika hali zote, maana Mungu pamoja nasi. Unahesabu tu baraka zake Mungu amekubariki nacho, alafu 10% ni fungu la 10 ambaye ni baraka zetu tunaweka katika bahasha hii, alafu wewe mwenyewe unajiletea katika sanduku imeandikwa my tithe. Utaandika jina lako na pia ushirika wako, na pia kama pesa zako zimo katika simu pia tunazipokea. Utachukua tu bahasha hii hivyo hivyo, utaandika majina yako na ushirika wako, na hapo juu utaandika M-Pesa, itakuwa kupokelewa. Pamoja na hayo, tuko na bahasha nyingine ya shukrani. Mungu amekutimizia, amekutendea mambo ya ajabu. Unaona nafasi nzuri ya kumwambia Mungu ni asante. Pia utachukua bahasha hii imeandikwa Thanksgiving, alafu baadaye mwenyewe utajiletea mahali pameandikwa shukrani. Alafu baadaye tuko na mission fund, maana mnajua kwamba tuko na our mission ground.
Na tuna support wa missionaries mle. Kwa hivyo ni wajibu wako pamoja nami tuweze kusimama pamoja na wao. Kwa hivyo tutachukua bahasha imeandikwa Mission Fund, weka support yako hapo, alafu ujiletee mwenyewe kwa sanduku imeandikwa Mission Box ama Mission Fund, na utakuwa ukipokelewa katika jina la Yesu. Hatimaye tuko na vikapu viko mbele zetu, tuweke sadaka yako ya hiari katika jina la Yesu tunapoongozwa na wa praise team, alafu baadaye mchungaji atakuja kutubariki katika jina la Yesu. Mbarikiwe tunapomtumikia Mungu wetu na mali zetu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Tutamwabudu Bwana kwa wimbo unaosema wema wa Mungu, na tubarikiwe tunapotoa sadaka zetu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, nakupenda Bwana, neema yako haikomi, siku zote ni mikononi mwako. Toka niamkapo hadi nilalapo, nitaimba wema wa Mungu. Umekuwa mwaminifu Baba, umekuwa mwema kwangu, siku za uhai wangu nitaimba wema wa Mungu. Umekuwa mwaminifu Yahweh, umekuwa mwema kwangu, siku za uhai wangu nitaimba wema wa Mungu. Naipenda sauti yako, umeniongoza motoni, usiku wa giza uko karibu nami, nakujua kama baba, kama rafiki, nitaimba wema wa Mungu. Umekuwa baba, umekuwa mwaminifu Yahweh, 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 umekuwa mwema kwangu siku zote uhai wangu mimi nitaimba wema wa Mungu.
Amen, amen. Tusimame kwa miguu yetu tunapofurahia na kushangilia wema wa Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Niwashukuru sana kwa sababu ya kuaminika kwenu kuleta dhabihu katika madhabahu haya. Mungu azidi kuwapa neema na kuwajazilia wingi wake. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Mahali tumefika ni kwa msaada wako. Asubuhi ya leo tunasema ni asante, maana umetufundisha kwa neno lako. Asante maana pia tumeingia na sadaka za upendo, sadaka za fungu la kumi, sadaka Bwana hata za shukrani na hata za Kimisheni Bwana, kwa sababu matoleo haya yote yanafaa katika maisha ya Mkristo. Asante Bwana, pokea dhabihu hizi zetu, na zaidi mno Bwana ukatupokee sisi ambao tumejionyesha mbele zako kama dhabihu zilizo hai katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana na heshima. Ninaombea watu wako asubuhi ya leo wanapotoka katika malango haya, ninatangaza wamebarikiwa. Ninatangaza neema yako iwe juu yao. Ninatangaza magonjwa yasipatikane katika maisha yao, katika jamii zao, katika jina la Yesu. Wakatembee na ushindi, wakatembee katika afya, wakatembee katika kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima, maana wewe ni mwema. Tukabidhi wiki ya kesho mikononi mwako. Roho wa Bwana uongoze hatua zetu katika jina la Yesu. Tunatangaza neema yako imetutosha. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Angalia jirani yako, msalimie, umtakie maneno ya neema. Now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God be with us now. Kama sio lazima uondoke, ungana nasi ibada ya pili, na kama vile tumekumbushwa ni kwamba